Nilikuwa hapo stendi, nimekuta pana watu wa jamii ya kifugaji wanakodi kosta mbili, wako kama 200, wanapoelekea hatujui. Nani kawapa eneo la kufugia hujui, lakini kila siku wanashuka, kila siku wanashuka. Sasa kwa sababu Tanzania ni nchi kubwa na sisi hatuwezi kuzuia. Sasa mmeshuka hapa wananchi, mpande mrudi mlikotoka, hatuwezi kuwafukuza Watanzania. Sisi tumesema tutawekeza nguvu kubwa sana katika vikosi vyetu, na halmashauri ilikuwa inajipanga na sensa na nini, imemaliza. Juzi tumeanza operation ya mifugo holela, jana imeendelea, leo inaendelea, na mwenyekiti huko hapa kada, unisaidie pale na mkuu wa idara. Vile vikosi vya mifugo holela nimeelekeza na nielekeza kwenye vikao, sitaki tena virudi hapa mjini. Askari wote nimewatoa waende wakafanye kazi ya kuhakikisha maeneo yote ambayo hayana vitalu, wafugaji wote wanaondoka maeneo hayo wote, 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi halmashauri msiniambie hamna hela, vile vikosi mimi sivitoi kule, na nikiona mnanizingua nitakwambia mwenyekiti, niitishie baraza la dharura ili niwashtaki kwenye baraza, kwa sababu kama ninavyosema, swala hili la mifugo ni swala limeachwa kama vile la wilaya, lakini ni tatizo la kitaifa. Hali yetu ni mbaya. Ninapozungumza na wewe hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilikuwa nazungumza na wananchi kwenye mikutano ya kusikiliza kero. Nilikuwa Rukala, Lukumbule na Mtinga. Pale Rukala kuna mambo ya ajabu yametokea. Moja, pana hao wafugaji holela juzi wameenda pale wanatafuta mifugo yao, wakaanza kupiga wananchi pale kijijini bila sababu. Kwa hiyo wamewapiga wale wananchi, mmoja amempasua pasua kichwa, akapelekwa Mbesa, ikaonekana hawezi kutibiwa, akaambiwa aende Ndanda. Ndanda wakatazama ile kesi, kile kichwa, akasema hii ni ya Muhimbili. Wale ndugu hawana uwezo, wakamrudisha pale, wamepeleka kwa mganga wa kienyeji. Pamoja na kwamba nimeielekeza halmashauri, yule kijana na ni mgambo wetu atafutwe na tumpeleke Muhimbili akapate matibabu. Wa pili naye pia ni MG wetu, naye alivamiwa pale pale bila sababu, akapigwa, amevunjwa mkono mara tano. Kwa hiyo tunapozungumza, yule kijana amelazwa Ndanda na watatu amelazwa pia Ndanda. Hawa mwenyekiti ni wananchi wetu. Sasa hatuwezi tukajenga jamii ya impunity ya watu tu wanatoka from nowhere wanatumia hiyo tiketi ya Utanzania kwenda kupiga watu, kulisha mashamba, kuumiza watu. Mimi nasema mwenyekiti, sasa hivi sitaki kuwe na rufaa. Rufaa zitakuja kwenu. Mimi ambacho nimeelekeza maeneo yote ambayo hayana vitalu, wafugaji watu wote waondoke. Kama pana waziri ataniua aje aniue, lakini wote waondoke mwenyekiti. Na mwenyekiti, kwa sababu wewe unarudi, utakwenda kukutana na Mheshimiwa Rais, mpelekee haya. Haya hayakubaliki. Mimi mwenyekiti natoka kwenye jamii ya ufugaji. Mimi nina kitalu pale Handeni, nafanya ufugaji. Ninanenepesha pale mifugo. Nina mifugo zaidi ya 80 na kwenye kitalu changu. Mimi nina mifugo kwetu Tarime zaidi ya 250. Mimi nina mifugo kwetu Butiama zaidi ya mifugo 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ninachokiona huku kwenye ukanda, mimi ni mkuu wa wilaya hapa, kesho sio mkuu wa wilaya, lakini ninachokiona hapa sio ufugaji, ni ushenzi. Na huu mwenyekiti haukubaliki. Na huu ndio utakuja kukiumiza Chama cha Mapinduzi kwenye hii wilaya. Nadhani uliwaona kwenye kikao kile cha waziri mkuu, kila mfugaji anayesimama wanatoa mfano wa Tunduru. Uliwaona kwenye kikao cha waziri wa mifugo kilikuwa live, kila anayesimama wanatoa mfano wa Tunduru. DC Tunduru, DC Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilinde. Naomba ukanilinde tufanye hii kazi. Mimi ni mfugaji, lakini nataka kurudia. Sijawahi kuona toka nizaliwe ufugaji wa kulisha shamba kijiji hiki, shamba kijiji kile, shamba kata ile, shamba tarafa ile, alafu unapotelea hifadhini, alafu unarudi unalisha, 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 hujulikani wewe uko wapi, una makundi ya ng'ombe 3000, hujui unawapeleka wapi. Huo mwenyekiti sio ufugaji, ni uuaji wa rasilimali za wananchi wetu na maisha yetu. Na huu mkoa, Mheshimiwa Mfululizo umeongoza kwa kuzalisha mazao katika taifa letu ni mkoa wa Ruvuma. Mazao ya chakula, sisi tunalisha nchi. Lakini nataka nikwambie, tunapoelekea wananchi wetu wana njaa, kila wanachopanda kinaliwa. Sio kwamba nasema sioni, naona. Jana nilienda huku naona, unaona kabisa huyu nusu eka yote imeliwa na mifugo na kwato zimo, na nakwambia wamekula jana, na sina cha kuwafanya na sina uwezo wa kwenda kupanda mpunga mpya. Sasa wakulima wetu wakitafuta kabonde kidogo katika eneo lao, wanategemea kilimo, wanaweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwachukii wafugaji, tunachukia ufugaji holela usio na tija, usiojali maisha ya watu wengine. Sisi wilaya yetu hawa madiwani wamepanga vitalu, hawa hawataki kukaa kwenye vitalu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na kuelekea sasa ni operations, na wako makada wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wengine wamewakaribisha, wamewauzia maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, operations za sasa zinakamata wote. Kwa hiyo utapata malalamiko makubwa sana kwamba nimekamata wenye viti wa vijiji, nimekamata wenye viti wa vitongoji. Kelele yake itakuwa kubwa mwenyekiti, lakini naomba pia unilinde.